Binti wa thamani mbele za Mungu.
That's why I choose to die for you.
Ndio maana alichagua kufa kwa ajili yako.
So don't kill yourself.
Kwa usijiue mwenyewe, usijaribu mwenyewe.
Don't destroy yourself. I'm here, prophet, to tell you,
Niko hapa nabii kukwambia,
no matter what you are going through,
haijalishi unachopitia,
but know one thing.
lakini fahamu kitu kimoja, wewe ni mwana wa thamani mbele za Mungu.
You are a precious son before God. You are a precious daughter before God.
Wewe ni binti wa thamani, binti wewe ni mtoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo.
By the way, you are a daughter of God. You are a son of God through Christ Jesus. I don't know if you know what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa nikisema hapa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So don't allow circumstance, don't allow challenge to remove you.
Kwa usiruhusu hali, usiruhusu changamoto kukuondoa wewe.
Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Are you?
Unasikia?
That's why God was telling me when I was praying there, He said, my son, go and tell my son and daughter, praise God, hallelujah, to update their faith.
Ndio maana Mungu alikuwa ananiambia kule mapema, akasema, mwanangu, nenda kawaambia wana na mabinti zangu. Mungu asifiwe. Kurejesha upya vitu vyao,
To update their faith.
kuifanya upya imani yao,
To update their faith.
kuifanya upya imani yao.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So I'm here to tell you, God is telling me to tell you, you are not alone.
Kwa nipo hapa kukwambia, Mungu ameniambia nikwambie, wewe hauko peke yako.
What you need is to update your faith.
Unachohitaji ni kuifanya upya imani yako.
You know what God did in the past.
Unajua nini ambacho Mungu alifanyia kule mwanzoni?
You know what God did in the past. You know how much God fight for you in your journey.
Unajua kitu ambacho Mungu alifanyia mwanzoni? Tunafahamu vile ambavyo Mungu alipambana kwa ajili yako kwenye safari yako.
You know how God care you in your mother's womb.
Unajua jinsi Mungu alivyokubeba kwenye tumbo la mamako.
You know how much God care you in the chest of your mother.
Unajua jinsi Mungu alivyokujali kwenye kifua cha mamako, kwenye kifua cha mamako Mungu alikujali.
In the chest of your mother. God he care you. He is the same God.
Ndio Mungu huyo huyo.
So what you need in your challenge is to update your faith.
Kwa ni kuifanya upya imani yako, kuifanya upya imani yako, kujua Mungu yule yule anatembea na wewe.
You update your faith to know the same God, He is moving with you. The same God who put you in your mother's womb.
Yule Mungu aliyekuweka kwenye tumbo la mamako, yule Mungu aliyeruhusu uzaliwe, ndiye Mungu anayekuona sasa katika tatizo liopo, kwenye changamoto iliyopo.
The same God who allow you to be born. He is the same God he see you through. In the trouble you are in. In the challenge you are in. He is a living God.
Ni Mungu anaishi.
He used to be living God to you.
Alikuwa Mungu, alikuwa anaishi kwako.
He is a living God now.
Ni Mungu anaishi sasa, atakuwa Mungu anaishi milele.
He is going to be living God in your life. So what you need in your life is to update your faith.
Kwa nini unahitaji kwenye maisha yako? Wewe fanya upya imani yako, fanya upya imani yako.
To update your faith. Who is God before you?
Goliath ni nani mbele yako?
Who is God before you?
Goliath ni nani mbele zako?
Just update your faith.
Wewe ifanye upya imani yako.
What is the challenge before you?
Changamoto kitu gani mbele zako?
Just update your faith.
Wewe ifanye upya imani yako.
Remember what God did in your life.
Kumbuka kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako.
Remember what God did in your faith.
Kumbuka Mungu alichofanya kwenye maisha yako.
So update your faith for the things God did in your life.
Kwa hiyo ifanye upya imani yako kwa vile vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yako.
Update your faith for the good things God did in your life.
Ifanye upya imani yako kwa vitu vizuri ambavyo Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako.
So update your faith for the healing He performed in your life.
Ifanye upya imani yako kwa uponyaji anaofanya kwenye maisha yako.
No, no matter which kind of challenge you are in.
Haijalishi uchawi ambao uko yote, unaweza kuwa kwenye tatizo lote, kwenye changamoto yote, lakini nini unachohitaji ni kuifanya upya imani yako, sio kukata tamaa.
I know you may be in any trouble, in any challenge, but what you need is to update your faith. Not to give up. Not to give up. Not to think you are alone because of the challenge.
Usikate tamaa, sio kufikiria kama uko peke yako kwa sababu ya changamoto.
Remember, you are a child of God.
Kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwanamke wa Mungu.
Remember, you are a woman of God. Remember, someone who died for you.
Kumbuka kuna mtu alikufa kwa ajili yako.
You just know the same God.
Wewe fahamu ni Mungu huyo huyo aliyekuweka kwenye tumbo la mamako, ni Mungu yule yule aliyeruhusu uzaliwe, ndio Mungu huyo huyo
The one who put in your mother's womb. He is the same God. The one who allowed to be born is the same God. The one who God was healing when you were a child is the same God.
aliyekuponya wakati mtoto, ndio Mungu huyo huyo aliyekufanya utembee, ni Mungu huyo huyo.
The one who make you to walk is the same God. Even when you fall down million times, God is your strength.
Hata ukianguka mara milioni, Mungu ndio nguvu yako.
So what you need is to update your faith.
Kwa nini unachohitaji ni kuifanya upya imani yako, kuifanya upya imani yako.
To update your faith. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Update your faith.
Wewe ifanye upya imani yako.
So you know what he said, Gideon?
Unajua nini alichosema Gideon?
He said, where he is the God of our father.
Akasema Mungu wa baba zetu yuko wapi?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So he updated his faith.
Kwa hiyo alipoifanya imani yake imani yake, akasema huyu ndio Mungu anaishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyefanya maajabu, alifanya maajabu kule Misri.
He said, this is a living God. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. He performed a marvelous there. He performed wonders in Egypt. Where the God of our father?
Yuko wapi Mungu wa baba zangu?
So he was updating his faith to say, I want to see the same God.
Kwa anataka kusema nataka kumwona Mungu huyo huyo aliyekuwa anatembea na wana wa Israeli, aliyomshinda Farao.
The one who was moving with the people of Israel. The one who overcome Pharaoh. Where he is now.
Yuko wapi sasa?
I want to see him now.
Nataka kumwona sasa.
So he was updating his faith through remembering what the Lord has done.
Kwa alikuwa anaifanya upya imani yake kupitia kukumbuka maajabu ambayo Bwana alifanya.
So most of the time now, we are dying in the desert.
Kwa muda mwingi sasa tunakufa kwenye jangwa, tunakufa kwenye giza.
We are dying in the darkness. Why?
Kwa nini?
Because we forget all the things that the Lord has done to us.
Kwa sababu tumesahau vitu vyote ambavyo Mungu ametufanyia, tumesahau hivyo.
We forget it. So why we meditate?
Kwa tunapata kuna tafakari nini?
We are looking our challenge.
Tunaangalia kwa pale ya changamoto, tunalalamika kwa sababu ya changamoto.
We are complaining because our challenge. Our way not to complain is to update our faith.
Kazi yetu sio kulalamika, ni kuifanya upya imani yetu.
God cannot change.
Mungu hawezi kubadilika, hawezi kubadilika.
Cannot change. You may be in trouble now.
Unaweza kuwa kwenye tatizo sasa, unaweza kuwa kwenye changamoto sasa, unaweza kuwa kwenye hali yoyote.
You may be in challenge now. You may be in any circumstance. Oh my God.
Mungu wangu, Mungu amesema sitabadilika.
God is said, I will never change. I am the same God in Egypt.
Mimi ni Mungu yule kwenye Misri, mimi ni Mungu yule kwenye Misri, Nilikuwa Mungu yule yule.
I am the same God in Egypt. I was the Same God. I'm the God of Moses.
Mungu wa Musa.
I am the same God.
Ni Mungu yule yule.
Until now.
Mpaka sasa.
If you believe me, I'm the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ukiniamini kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
And update your faith.
Na kuifanya upya imani yako.
And remember what he has done.
Na kukumbuka yale aliyofanya.
He will give you victory now.
Atakupa ushindi sasa.
But more as a Christian, we are looking what we are going through.
Lakini Wakristo walio wengi Tunaangalia tunachopitia.
We are looking at our challenge.
Tunaangalia changamoto zetu.
Is that we are looking?
Hicho ndio tunachoangalia.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
We are looking at.
Tunaangalia changamoto zetu.
But Gideon, he said, he updated faith.
Lakini Gideon akasema, alifanya upya imani yake.
Which way can make you update your faith?
Njia gani unaweza kuifanya upya imani yako?
Is to remember all the things God has done for your life.
Ni kukumbuka yote mazuri ambayo Bwana amekufanyia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So you update your faith.
Kwa unaifanya upya imani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together? You uplift your faith.
Tuko pamoja. Unainua imani yako.
You renew your faith through remembering what he has done for you.
Unaifanya upya imani yako. Kupitia kukumbuka alikufanyia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's why Gideon said, where are you?
Ndio maana Gideon akasema, uko wapi?
The God of Moses, the God of our father.
Mungu wa Musa, Mungu wa baba zetu.
Where are you?
Uko wapi?
Because I have seen, I've heard what you did.
Kwa sababu nimekuona, nilisikia uliofanya, kwamba ufanye sasa.
So you are going to do it now. I want to see you now.
Nataka kuona sasa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together? So he was updating his faith.
Tuko pamoja. Kwa alikuwa anaifanya upya imani yake.
But now, Christian, we complain too much.
Lakini sasa Wakristo tunalalamika sana.
But God is saying, he will never change.
Lakini Mungu amesema hatabadilika.
He will never change.
Hatabadilika.
He is the same God.
Ni Mungu yule yule.
Yesterday, today, and forevermore.
Jana, leo, na hata milele yote.
Yes, even me, I confirm.
Hata mimi nafikiri Mungu ni wa milele.
God is an eternal God. He will never change.
Hawezi kubadilika.
Why we forget?
Kwani tunasahau?
Why we forget?
Kwani tunasahau?
Because we don't update our faith.
Kwa sababu hatujaifanya upya imani yetu.
We don't remember what he has done.
Tumesahau aliyofanya.
Everything that is written in the Bible is real, my dear.
Kila kilichoandikwa kwenye Biblia ni halisi, rafiki yangu.
It's real.
Ni halisi.
So what you need in the time of your challenge is to update your faith.
Kwa nini unachohitaji kwenye changamoto yako ni kuifanya upya imani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
To do what? To update what?
Kufanya nini? Kuifanya upya imani yako.
Your faith. You know there are a lot of things God has done to you to life.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo Bwana amefanya kwenye maisha yako.
So why you are still looking just a challenge only?
Kwa nini sasa unaiangalia changamoto yako?
So if you're looking on a challenge, you will die in your challenge.
Unapoiangalia changamoto yako, utakufa ndani ya changamoto yako.
Because challenge comes in our life
Kwa sababu changamoto inakuja kwenye maisha yetu kuua imani zetu kama ni vipofu.
to kill our faith if we are blind. But if you're not blind, challenge is coming to uplift our faith.
Lakini kama sio vipofu, changamoto inapokuja kuinua imani zetu.
So we should not look at challenge like something is going to remove us from God.
Kwa tusiangalie changamoto kama kuna kitu inataka kutoka kwa Mungu.
No, no, no.
Hapana.
We must look at challenge in the different eyes.
Lazima tuangalie changamoto katika macho tofauti.
So this challenge is coming to me to uplift my faith so that I can remember what God has done in my life.
Kwamba hii changamoto inakuja kwangu kuinua imani yangu, ili kwamba niweze kukumbuka yale ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So I can update my faith.
Kwa naweza kufanya ipo imani yangu kwamba Mungu yule aliyefanya kwa ajili yangu miaka 5 iliyopita, nilipokuwa naumwa aliniponya, nilipokuwa sina kitu akanilisha, nilipokuwa sina kazi akanipa kazi.
You say the same God who used to do it for me 5 years ago, when I was sick, he healed me. When I was empty, he fed me. When I don't have a job, he gave me a job. This is the same God is going to overcome my challenge now.
Maana Mungu huyo ndiye anaendelea kuyashinda changamoto zangu sasa.
You will see the same God working in your life.
Utamwona Mungu huyo akitembea kwenye maisha yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You know, Christianity, there is no way we can praise God
Unajua Ukristo hakuna namna tunaweza kumpendeza Mungu nje ya imani.
out of faith. Out of faith.
Nje ya imani.
Challenge, if we are blind, is coming to kill our faith.
Changamoto kama ni vipofu inakuja kuua imani zetu.
But challenge, if you're not blind, is coming to uplift your faith.
Lakini changamoto kama wewe sio kipofu inakuja kuinua imani zetu.
Praise God. To make you to remember what God he has done in your life.
Mungu asifiwe, haleluya. Kukufanya ukumbuke na Bwana Mungu amefanya kwenye maisha yako na kuilita tena jina lake.
And to call again upon his name. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Because your challenge need a greater God.
Kwa sababu changamoto inahitaji Mungu mkubwa.
And the greater God, he will never change.
Mungu mkubwa hawezi kubadilika.
He will never change. He is a living God.
Hawezi kubadilika. Ni Mungu anaishi.
He is an eternal God.
Ni Mungu wa milele.
He is the Alpha and the Omega.
Ni wa kwanza na wa mwisho.
He is working until now. There is no end of God.
Anafanya kazi mpaka sasa. Hakuna mwisho wa Mungu.
He has no beginning.
Hana mwanzo.
He has no end.
Hana mwisho.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unanipata napata.
But the problem you have, you are crying in the desert.
Lakini tatizo ulilonalo, unalia jangwani.
God, he don't want to see you crying.
Mungu hataki kuona ukilia.
But you yourself, you know.
Lakini wewe mwenyewe unafahamu, hata moyo wako unajua, hata nafsi yako inajua, hata roho yako inajua
Even your heart knows. Even your soul knows. Even your spirit knows what he has done to your life.
nini alichokufanyia kwenye maisha yako.
How many things God overcome to your life?
Vitu vingapi ambavyo Bwana amefanya kwenye maisha yako?
A lot of things.
Vitu vingi sana.
So why now you are complaining?
Kwa sasa kwa nini unalalamika?
So who was caring in your mother's womb?
Ni nani alikuwa anakujali kwenye tumbo la mamako?
Who was caring you?
Nani alikuwa anakujali?
Who he was caring you
Nani alikuwa anakujali kwenye tumbo la mamako?
in your mother's womb? When your mother, in the 9 months, he went to the hospital, he had other women, their child died, but not you.
Pale ambapo mamako kwenye miezi 9 alienda hospitali, alisikia wanawake wengine watoto wao wamekufa, lakini sio wewe.
You come out.
Wewe ukatoka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God. You come out.
Ukatoka.
Now you are living.
Sasa unaishi.
Update your faith.
Inua tena imani yako, ifanye upya imani yako.
Update your faith. But the God who make me to survive until now, since the day one of the mother's womb, He is the God who make me survive.
Mungu aliyenifanya kuishi mpaka sasa, tangu siku nilipo kwenye tumbo la mamangu, ni Mungu atanifanya niishi katika changamoto yangu.
In my challenge, He is the God who make me to survive.
Mungu atanifanya niendelee kuishi katika changamoto yangu.
In my challenge, the God who make me to survive.
Mungu atanifanya niishi kwenye tumbo la mamangu.
In my mother's womb, He is the God who make me to survive.
Ni Mungu atanifanya niendelee kuishi kwenye changamoto yangu.
In my challenge, you may not understand why Jesus did not fear death.
Unaweza usielewe kwa nini Yesu hakuogopa mauti.
You may not understand why Jesus did not fear death.
Unaweza usielewe kwa nini Yesu hakuogopa mauti.
He remember in the days of Jonah, when he went there in the womb of the fish, after 3 days, he come out.
Alikumbuka kwenye siku za Yona alipoingia kwenye tumbo la samaki, baada ya siku 3 akatoka, akasema hata mimi kama ataniweka kwenye kaburi, Mungu huyo huyo aliyemfanya na samaki amtapike Yona atafanya mimi na kaburi nitapike.
He said, even me, if they put in grave, the same God who make the fish to vomit Jonah, he will make the land to vomit him. I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
That's why his face become powerful.
Ndio maana imani inakuwa inafanyika kwa nguvu.
He said, there is no way you people, you can see a sign of me.
Akasema hakuna namna ninyi watu mnaweza kuliona ishara yangu,
It's only the sign of Jonah.
ni ile ishara ya Yona tu.
Ah, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Jonah went in the womb of the fish.
Aliingia Yona kwenye tumbo la samaki, akakaa pale kwenye giza, kwenye giza.
He stayed there in the darkness. In the darkness. After 3 days, he vomited.
Baada ya siku 3 akatapikwa.
It is the same thing.
Na hicho hicho Mungu huyo huyo, Mungu mwenye uwezo huyo huyo anakwenda kunifanya, anakwenda kuamuru ardhi kunitapika baada ya siku 3.
The same God. The same mighty God. He is going to make me. He is going to command the land to vomit me. After 3 days, update your face, Son of God.
Ifanye upya imani yako mtoto wa Mungu, ifanye upya imani yako mwanangu.
Update your face, Son of God. God will never change.
Mungu hatabadilika.
If Jesus, he updated his face,
Kama Yesu alifanya upya imani yake,
how about you?
inashindikanaje kwako?
So there is no you can see any sign of me.
Hakuna namna unaweza kufahamu ishara yangu, hata kama wataniua.
Even if you will kill me. But like the way fish,
Lakini kama vile samaki alipomtapika Yona baada ya siku 3, hivyo ndio mimi hata ukiniweka kwenye kaburi, wakiniweka kwenye giza, baada ya siku 3 ninakwenda kutoka, kwa sababu Mungu yule yule aliyemfanya Yona atoke, ndio Mungu huyo huyo ataamuru kaburi kunitapika mimi.
he vomited Jonah after 3 days. The way if you put him in the grave, you will put him in the darkness. After 3 days, I'm going to come out. Because the same God who make Jonah to come out, he is the same God. He will command the grave to vomit me. Update your faith to the things that Lord has done.
Fanya upya imani yako kwa vile vitu ambavyo Bwana amekufanyia.
Dying in the darkness.
Tunakufa ndani ya giza.
You know why he said Jesus?
Unajua kwa nini Yesu alisema,
He was saying about Pharisees, there is no sign you can see.
mmesema kwa nyinyi Mafarisayo kwamba hakuna ishara mmeiona?
He said more than this sign.
Asema zaidi ya ishara hizi.
Why?
Kwa nini?
Because he knew their plan.
Alijua mpango wao, alifahamu mpango wao ni kumuua Yesu, ni kumuua Yesu.
He knew their plan is to kill Jesus. Is to kill Jesus. He said, my dear, if you kill me, I remember the living God, the one who commanded the fish to vomit Jonah in the 3 days.
Akasema rafiki zangu, mkiniua mimi, ninakumbuka Mungu anaishi, aliyemwamuru samaki kumtapika Yona kwenye siku 3, ni Mungu huyo huyo.
He is the same God. I'm uplifting my face now.
Ninainua imani yangu sasa, Mungu yule yule hata mkiniweka kwenye kaburi na siku 3 kaburi inakwenda kunitapika.
He is the same God. If we put him in the grave, the grave is going to vomit him. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
If you update your faith, nothing can overcome you.
Ukifanya upya imani yako, hakuna cha kushinda, hakuna cha kushinda, hakuna giza la kushinda.
Nothing can overcome your challenge. No darkness can overcome you. It will take you to know how God is mighty.
Inachukua kufahamu ni namna gani Mungu ni mwenye uweza.
It will take you to remember what God has done for your life.
Inachukua kukumbuka nini ambacho Mungu amekufanyia.
It will take you to remember what God has done to others.
Inachukua kukumbuka nini ambacho Bwana amefanya kwa wengine.
It will take you to remember and to believe the things that God has done.
Inachukua kukumbuka na kuamini vitu ambavyo Mungu amefanya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Very important.
Muhimu sana.
But a Christian, we are dying.
Lakini Wakristo tunakufa.
Worry, worry in the time of challenge.
Mashaka, wasiwasi wakati wa changamoto.
Worry in time of challenge.
Wasiwasi wakati wa changamoto.
You are hearing voice.
Unasikia sauti.
We die, we die, we die.
Utakufa, utakufa, utakufa.
Say me.
Sema mimi.
You update your faith.
Unaifanya upya imani yako.
Because they are the word.
Kwa sababu kuna neno.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I will not die.
Sitakufa.
I will not die.
Sitakufa.
I will live.
Nitaishi.
I will live.
Nitaishi.
You are hearing the voice.
Unasikia sauti.
He's telling you are going to die.
Inakuambia unaenda kufa.
In the situation you are in, you are going to die.
Kwenye hali uliopo ndani utakufa.
But you update your faith.
Lakini unafanya upya imani yako.
You say, the Lord has said, I will not die, but I will live.
Kusema Bwana amesema, sitakufa, bali nitaishi na nitashuhudia matendo makuu ya Mungu.
And I will testify the goodness of the Lord. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You update your faith through remembering that God is spoke.
Unafanya upya imani yako kupitia kukumbuka na Bwana alisema.
Most of us, we don't remember all the good things the Lord has done in our life.
Tulio wengi hatukumbuki yale mambo mazuri yote ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yetu.
Sometimes we are complaining too much. It's like there's nothing God has done in your life.
Wakati mwingine tunalalamika sana kama vile hakuna chochote ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yetu.
We are complaining a lot.
Tunalalamika sana.
We forget all the Lord has done in our life.
Tunasahau yote ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yetu.
That's why when he was praying,
Kwa nilipokuwa naomba,
he said, go and tell my sons and they must update their faith.
Mungu akasema nenda kawaambie wanangu, lazima wafanye upya imani zao.
If they update their faith, they will see.
Wakizifanya upya imani zao wataniona.
My dear, who is Pharaoh before you?
Rafiki yangu, Farao ni nani mbele zako?
Who is a Pharaoh before you?
Farao ni nani mbele zako?
Who is a Goliath before you?
Goliath ni nani mbele yako?
Who is a Goliath?
Goliath ni nani?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
We are worrying for nothing.
Tuna wasiwasi, hatutaki kuogopa chochote.
We fear for nothing. Fearing company not going well.
Unaogopa kwamba kampuni yangu haiendi vizuri.
Fearing I don't get a tender.
Unaogopa kwamba sipati tenda.
Fearing, disease.
Unaogopa magonjwa.
What is the disease?
Ugonjwa kitu gani?
How many things God has done in your life?
Vitu vingapi ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako?
How many times God has healed you?
Ni mara ngapi Mungu amekuponya
Think the day you were in the mother's womb.
tangu siku ulipokuwa kwenye tumbo la mamako?
Go and ask your mother.
Nenda kamuuliza mamako,
How many times I get sickness?
ni mara ngapi umepata magonjwa?
Go ask your mother.
Nenda kamuuliza mamako.
It's uncountable.
Haihesabiki.
Who was healing you?
Nani alikuwa anakuponya?
Jesus.
Yesu.
The same God who was healing you is the same God.
Mungu huyo huyo aliyekuwa anakuponya ni Mungu huyo huyo.
You update your faith. He's going to heal me in my disease I have, in the pain I'm in.
Unafanya kwa imani yako, anakwenda kuniponya kwenye ugonjwa nilionao, kwenye maumivu nilionayo.
The God who was healing me when I was a child, when I was a child, he the same God is going to heal me now.
Mungu alikuwa ananiponya nilipokuwa mtoto, nilipokuwa mtoto. Mungu huyo anakwenda kuniponya sasa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
The same God who deliver you from your mother's womb.
Mungu yule yule ambaye alikutoa kwenye tumbo la mamako.
Praise God, hallelujah. He the same God is going to deliver in the time you are in.
Mungu asifiwe, haleluya. Ni Mungu huyo anakwenda kukufungua kwenye changamoto ambayo uko ndani yake.
In the challenge you are in. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So no matter you are in which kind of the womb.
Kwa haijalishi uko kwenye tumbo la namna gani.
Praise God, hallelujah. No matter, you know, some of you, you may be in the womb of the trouble of the business.
Unajua wengine mnaweza kuwa kwenye tumbo la matatizo kwenye biashara.
You may be in the womb of the disease.
Mnaweza kuwa kwenye tumbo la magonjwa.
You may be in the womb of any circumstance.
Unaweza kuwa kwenye tumbo la changamoto hali yoyote ile.
But update your faith.
Lakini ifanye upya imani yako.
The same God who commanded the fish to vomit Jonah, even me, I'm in this womb of trouble.
Mungu yule yule aliyemwamuru samaki kumtapika Yona, hata mimi niko kwenye hili tumbo la matatizo.
The same God is going to allow this challenge to vomit him.
Mungu yule yule anakwenda kuruhusu hii changamoto kunitapika.
After updating your faith,
Baada ya kuifanya upya imani yako,
you see after 2 days, 3 days, you are out.
utajiona baada ya siku mbili tatu umetoka.
You're out.
Umetoka.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.